Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Jana tulizungumzia katika hizi aya kuzifasiri aya za kuhusu Qur'ani hii na kisa kilichokuja katika sura hii ya Abasa. Tukasema katika aya za jana tulizosoma aya 11 mpaka 13, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kalla innaha tadhkira faman shaa dhakara. Tukakamilisha fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara biaidi safara, na aya mwisho wake kuwazungumzia malaika kiramin barara. Na tumesema kwamba Qur'ani hii yenye kueleza maelezo yote haya ni kwa ajili ya sisi kujifunza, tupate mafunzo, tuelekezwe, tuweze kuishi katika jamii kama vile apendavyo mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akaleta sheria zake na mwenendo wa kufuatwa na maamrisho yake, ili tuwe na tabia njema, tabia za Kiislamu zinazopendezeka katika watu wote wanapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema innaha tadhkira, kalla innaha tadhkira, kalla kwamba nini, haya makumbusho anastahiki kila mtu, alikuwa tajiri, alikuwa maskini, alikuwa mwenye nguvu, alikuwa dhaifu, katika kila hali kuongozwa na kuelekezwa katika yale yanayopenda Mwenyezi Mungu ni haki ya kila mtu. Ina tadhkira. Kwa hivyo mpe kila mtu, halafu anataka kufuata na afuate. Yule mnyonge ana shauku na hamu ya kupata mafunzo ya kidini apate, na yule aliona mustaghna, amejitosheleza na kila kitu, haitaki hata dini, hiari yake. Faman shaa dhakara, hii tadhkira anapoipata mtu hii, basi ameshajenga tabia njema katika nafsi yake, kwa sababu vitabu hivi kasali kule shekhe, ukumbusho huu haki wa kila mtu. Faman shaa dhakarahu, faman shaa dhakarah, atakaye itamkumbusha, itamwelekeza, itamboresha. Lakini pia kama ilivyofasiriwa na watu, faman shaa Allahu, akitaka Allah basi mwongoza akamjalia fahamu na aelekee afuate yale yaliyokuja mafunzo yake katika kitabu hichi, katika tadhkira hii, anayetaka afuate, au anayetaka Allah au anayetaka yule insani, anayetaka basi itamkumbuka, kwa sababu atajitahidi kutafuta yale yaliyokusudiwa na kuyatekeleza kuyafanyia kazi, ndio maana yake. Lakini kabla kuli shay, Allah akimtakia mtu kheri, yufaqihu fi din, anamwacha nini apate maalumati ya dini, apate kujua zaidi, ili apate kuyatekeleza yale yaliyokusudiwa. Man arada Allahu khairan lahu khairan yufaqihuhu fi din, anayemtakia mtu kheri hum nini, humpa ilmu ya dini akafahamu yale makusudio. Faman shaa dhakara. Sasa ili kutia nguvu kwamba hii tadhkira ukiondoa faman shaa dhakara kama tulivyosema jana, anayetaka anayependa akumbuke basi atakumbuka, lakini hasa innaha tadhkira fi suhufin mukarrama. Unaruka ya 12 inaendelea maelezo ya innaha tadhkira, kukumbushana huku kuna kutokana fi suhufin, katika kurasa hizi, kurasa hizi za yani Qur'ani, yani maandishi ya Qur'ani, yani sura za Qur'ani, yani hizi ayat za Qur'ani, hizi ziko katika kurasa mukarrama zilizoheshimiwa, na tukaeleza urefu mukarrama, lakini hizo mukarrama ambazo marfua, zilizoinuliwa juu kabisa, kwa sababu zinatoka juu, zinatoka kwa mwenye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Marfua, marfuatu sha'n, shani yake kubwa sana, tumeeleza jana vya kutosha. Mutahhara, zilizotakaswa, kwa hivyo zimetakasika aya.
Ikiwa hizi Qur'ani inazungumzwa, Mwenyezi Mungu ametumia katika Qur'ani pia kutuambia wa azwajun mutahhara, katika pepo na wake mutahhara yotakaswa, wa azwaju mutahharatun katika janna ndani yake pia nini, wa azwajun mutahhara, moja katika vilivyomo katika pepo ni wake waliotakaswa. Kwa hivyo wakatakasika, wametakasika na kila kitu, hawana hedhi, hawana damu, hawana choo kikubwa wala kidogo wala makamasi wala uchafu wote hautoki katika mwili wa mtu. Sisi leo uchafu ukitoka duniani basi unafurahi, unamwomba Mwenyezi Mungu, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuondoshea adha. Sasa choo kikibakia, tazama tabu yake. Ukitoka chooni wewe unafurahi, umetoa uchafu mtupu, lakini unafurahi kwamba nini? Tumbo limetakasika, mwili mwepesi. Alhamdulillah alladhi adhhaba anni aladha wa afani, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniondoshea adha katika mwili. Maana watu wanaoziba sehemu ya choo kikubwa utobolewa pembeni kiononi, ili nini choo kitokee. Maana machango kulikuwa na problem katika watu tushasikia choo chao kinatoka upande pembeni, au pua kama hawezi kuvuta pumzi kwa mshikila wote, utobolewa hapa kifuani juu hapa karibu na koo, ili apate kuvuta pumzi. Subhanallah, binadamu namna gani kwa dhaifu. Siha aliopewa ni taji, taji la mfalme kiko katika juu ya vichwa vya wenye siha zao. Haoni utukufu wake jambo hili na uzuri wake ila yule alikuwa mgonjwa, au sio? Kwa hivyo neema chungu zima, halafu anakuja mtu anamkufuru Mwenyezi Mungu. Taib, tunasema hapa wazwaji mutahara, ametakasika na akatakaswa na uchafu uchafu unaotoka duniani wa binadamu wote, jasho na nini na harufu mbaya, yote haya hana. Wazwaji mutahara. Kwa hivyo hii tathhir mutahara, kutakaswa katika kila jambo, ikiwa kwa kiwiliwili, ikiwa kwa nini kwa maana kwamba nini morally, kwa kwamba ametakasika na kila tabia njema anazo. Wazwaji mutahara. Alafu tukaelezea baada marfuati mutahara aya 14 biaidi safara. Tukasimama katika aya hii kwa kuelezea safara na tukasema maana safara, tukaelezea kwamba sisi leo lugha leo tunasema safir, yani nini? Balozi. Balozi kwa niaba ya nchi yake katika nchi nyingine, kutoka kwa nchi yake, amri yote inatoka kwao, anaeleza kwa jina la nchi yake katika ile nchi aliyokuwa ni balozi. Safir yule anayetumikia nchi yake kwa ajili ya kwa ujumbe wa nchi hiyo aliyokuwepo. Na hii safiri hasa ukitazama maana hiyo ipo katika kusudio hapo kwamba malaika ni safara ambao wanatumwa na Mwenyezi Mungu kwa kufikisha ujumbe kwa mitume wake, kufikisha wahi kuteremka. Ikiwa safara bi maana safiri, ikiwa safara bi maana kataba, pia maana yake kuandika, kama tulivyoeleza jana, sifr ni vitabu fi suhufin, inna hadha la fi suhufi alula, sifr hizi la fi suhufi alula, katika kurasa za mwanzo, suhufi Ibrahima wa Musa na nyinginezo. Kwa hivyo moja katika maana ni malaika, na maana ya pili ni waandishi, kataba, wenye kuandika, na sifu yale yaliyoandikwa katika vitabu. Na tukatoa mfano haya katika sura Juma, wale wanaobebeshwa Taurati, mathalu alladhina humilu Taurat, mfano anapiga Mwenyezi Mungu, wamebebeshwa Taurati thumma lam yahmiluha, ikisha wasibebe. Ala, wamebebeshwa kisha sibebe vipi? Yani wasitekeleze yale yalikuwa ndani ya Taurati. Wamepewa ahadi, lakini ahadi hii hawajakamata biquwa. Yahya anaambiwa na Mwenyezi Mungu, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, yani chukua kitabu hichi, maahadi iliyokuwemo, maagano yaliyokuwemo ndani, maamrisho yaliyokuwa ndani, uchukue kwa nguvu, yani utekeleze kila kitu. Wa atani alkitaba waja'alani nabiyan, amenipa kitabu akanifanya nabii.
Kwa ni mfano ruwaza njema kwa wale umma naowaendesha kwa kuelekeza yale yaliyonipa Mola wangu. Kwa hivyo hii biaidi safara, katika mikono ya nani? Safara, tasema malaika na waandishi, malaika waandishi. Hivyo ndio mwisho, kwa maana zote mbili zimeelezwa katika tafsiri za watu mbalimbali. Kwa hivyo biaidi safara, na biaidi maana nini? Iko katika mikono, au bimaana iko katika hifadhi ya malaika waandishi, au bimaana kwamba iko katika jukumu la malaika, au bimaana iko katika nguvu za malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia kwamba hizi mbingu walipozijenga, wasamaa banainaha biaidin, kama hii biaidi, wa inna lamusiun, tumeijenga kwa nguvu kubwa na uwezo mkubwa, na tuko katika kuipanua na kuipanua. Wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, tumeijenga kwa nguvu zetu. Kwa hivyo haya maneno yote yanaingia katika maana biaidi, na asli ya aidi ni wingi wa nini? Jamu ya yad, Na yad inapotumika inaleta maana, ukiwacha ule mkono wenyewe, bimaana kazi inofanya mkono. Wa ayadnahu bi ruhil qudus, tukamtia nguvu kwa ruhul qudus, Roho Takatifu. Ayadnahu, Kwa hivyo unapoona kauli kama yadullahi fawqa aidihim, mkono wa Allah uko juu ya mikono yao, hapo tena usikaa ukatafuta ukatafsiri mkono na nini, lakini kusudio lake mkono umetajwa namna gani, Allah wahdahu alam, hakuna yeyote katika kiumbe anayejua, lakini yadi imetumika. Sasa mkono hapo, wengi wakasema la, tusiseme kama kwamba Mwenyezi Mungu ana mkono, sababu sema nini? Si yadi katumia mwenyewe, kwani mkono wake na wako wetu sasa, Lakini sasa tuseme nini? Kwamba ni nguvu zake Allah. Kwa sababu nini imetumika kama biaidin, wasamaa banainaha biaidin, nguvu, wallahu alam. Taban mwisho wake tunamrejeshia kwa Mwenyezi Mungu ikiwa tumekosea. Biaidin, kwa nguvu, Unaposema nguvu za Mwenyezi Mungu, wanapofungamana waumini wakawa kitu kimoja, wakawekeana mkono, mudda yadaka liubayuka ya Rasulullah, kama wanavyosema sahaba, nyosha mkono wako nifungamane na wewe ya Rasulullah. Funyosha mkono wako nifungamane, wana wote wakafungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ilivyokuja aya ya mubaya kufungamana na Mtume katika inna fatahna, katika vita, kasema Mwenyezi Mungu, innal ladhina yubayi'unaka, hakika hao wanafungamana nawe ya Muhammad, innama yubayi'una Allah, hao wanafungamana na Mwenyezi Mungu, wanaweka ahadi na Mwenyezi Mungu, wa yadullahi fawqa aydihim, na mkono wa Allah uko juu ya mikono yao, nguvu za Allah ziko juu ya nguvu zao, wakiwa pamoja kitu kimoja. Taib, tuweze kwa hivyo hapa biaidi safara, ambao tukasema alafu kiram walioheshimiwa na kukirimiwa na Mwenyezi Mungu. Alkaram bimaana hishma. Kwa nini wakastahiki kuitwa kiram? Liannahum la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. La ya'suna Allah, hawamaasi Mwenyezi Mungu kwa kile walichoamrishwa, na wanafanya kama walivyoamrishwa, kama walivyoamrishwa, wayaf'aluna ma yu'marun. Kwa hiyo wanastahiki nini? Radhi za Mwenyezi Mungu, wanastahiki mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wanastahiki kukirimiwa na kuheshimiwa katika viumbe. Ni cheo wanachopewa na Mwenyezi Mungu mbele ya viumbe wengine, wakawa malaika ni kiramu. Kwa nini? Kwa sababu pia wao ni barara, wenye kufanya kila aina wema. Na moja katika vitu wanaofanya, kwanza wema mmoja, kwanza kumtii Mwenyezi Mungu, liannahum yuti'una Allah, liannahum nini, ya'tifuna 'ala almu'minin, wanaonea huruma sana waumini. Na kama ilivyokuja katika Surat Ghafir, tunasoma nini katika Surat Ghafir? Sisi tunasoma zile aya ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja kazi gani waliopewa malaika waliokuwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda katika Surat Ghafir Ambayo inaitwa Surat Mumin, sio? Katika Surat Ghafir aya ya 7 Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Anatuambia kwamba alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu, hakika wale wenye kubeba arshi ya Mola, wa man hawlahu, na wale wanaoizunguka arshi hiyo, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamsabihi na kumhimidi Mola wao mlezi. Yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi, na wanamwamini. Wayastaghfiruna lilladhina amanu, ili mtu ashukuru shukrani kubwa sana kwamba ukiwa umeamini ukatekeleza aliyotaka Mwenyezi Mungu, amekujalia wewe, ameweka malaika idadi yake hakuna anayejua illa Allah, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua. Kawaachia kazi na kupeni hao waumini wanaoniabudu mimi na kutakieni nyinyi muombeni. Alafu nini? Wayastaghfiruna lilladhina amanu, na wanaombea msamaha wale walioamini duniani. Vipi wanaombea msamaha? Kwa kuomba dua, Rabbana, ewe Mola wetu mlezi. Tazama, kwa nini hawa malaika wamekirimiwa kiramin barra, kheri wanazofanya, wanasema Rabbana wasi'at kulla shay'in rahmatan wa ilma. Wasi'ta, Allah, astaghfirullah, wasi'ta anta ya Rabb, wasi'ta, wewe Mola, wanafanya nini? Kwamba wewe umekienea kila shay'in, kila kitu. Kwa nini? Kwa rehema zako na ilmu yako, yani umepita umekienea kila kitu. Wasi'ata kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu, basi wasamehe wale waliotubu, wattabau sabilaka, wakafuata njia yako, waqihim adhab aljahim, na wakinge na adhabu ya nini? Ya jahannam, waepushe na adhabu ya jahim, adhabu ya jahannam. Malaika hao wanatuombea sisi, na huko wanaobeba arshi ya Mwenyezi Mungu, na huko wanaozunguka katika arshi, kama sisi tunavyotufu katika Kaaba, basi na wale wanaozunguka arshi, yahmilu arsha wa man hawlahu. Hawa alafu wanaendelea dua zao, Rabbana, ya Mola wetu, adkhilhum jannati adnin, watie katika pepo za milele hizo, allati wa'adtahum, ulioahidi, waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim, na wale waliofanya mema katika baba zao na wake zao na dhuria zao, wote hao pamoja wote, watie adkhilhum jannat, watie peponi, innaka anta alazizul hakim. Moja katika njia za kumwabudu na kumwomba Mwenyezi Mungu, tanguliza sifa zake, tia ombi lako, zifunge mwisho kava. Kwa nini? Kwa sifa zake tena Mwenyezi Mungu, si ameanza kwa sifa hapa? Mfumo huu awe anatumia siku zote mtu katika kumwomba, kumsifu Mwenyezi Mungu kwanza. Kwanza aliposema rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, alafu hapa innaka anta al-aziz al-hakim, hakika wewe ndo mwenye nguvu kamili za ukamilifu isiyopungua kitu na mwenye hikma ya ukamilifu kabisa. Alafu naendelea, alafu baadaye naomba waqihimu sayiat, waepushe na kufanya maovu. Waman taqi sayiati yaumaidhin, na yule ambaye amejikinga na kujiepusha na maovu siku hiyo, faqad rahimta, basi itakuwa umemrehemu. Wadhalika huwa alfawzu alazim, huko ndiko kufuzu kukubwa. Kwa hivyo ukitazama malaika wanapotuombea dua sisi, manake hii dalili ya kwamba malaika wamekirimiwa na kuheshimiwa kiramin na bara na wema, kwa vile kwa kumtii Mwenyezi Mungu na kufanya yote wanaoamrishwa bila kuasi na kuwaombea. Yatifuna ala almu'minina, wana atf, tumia neno atf, yatif yani atf min arrahma, kutokana na rehema inapatikana nini? Kindness, wema. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Hadithi Imam Tirmidhi anaelezea na kwamba sio katika sisi kabisa asiye nini, asiwarehemu wadogo. Hadithi hii anwani yake nini? Al-atfu ala as-saghir yatif, yani kindness, kufanya wema, kwa sababu mnyonge dhaifu, Al-atfu ala saghir wa ihtiramun kabir. Ukifungua katika hadithi gani, nataka kusoma hadithi al-atf ala saghir, kwa mdogo atf, wakubwa ihtiramun kabir, ihtiramun kabir. Kwa hivyo inapokuja kama hivi, kwa sababu wao hawa wana nini? Wanaonea huruma sana binadamu, na kwa hivyo waumini na wanaombea dua, na malaika kama tunavyojua time zote wanaabudu tu, wakiabudu yusabbihuna lahu billaili wan-nahar, yusabbihuna lahu billaili wan-nahar wa hum la yasamun. Allahu akbar. Kuna sijda hapa katika sura Fussilat aya hii. Kwa hivyo tumesujudu. Unaposoma Qur'ani kwa kukutana na sijda unaweza kusujudu, basi ukisoma tena mara ya pili huna haja ya kusujudu. Kwa hivyo hawa yusabbihuna, malaika hawa kazi yao full time, hakuna katika shughuli katika mbingu ila vidole vine arba asabi, hakuna ila kuna malaika akimsabihi Mwenyezi Mungu, akisujudu, akifanya mema. Kwa hivyo hum la yasamun, hawachoki, hawachoki kabisa. Wanastahiki kiram, kukirimiwa wastahiki na kuheshimiwa, bila shaka wanastahiki. Hawa ndio nani? Hawa ndio malaika kiramin barara. Na taban, tazama binadamu namna gani Mwenyezi Mungu alivyomtukuza na kumpa hii, ikiwa atafuata. Binadamu akifuata akatekeleza anayopenda Mwenyezi Mungu, na kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa mahir, alladhi yaqra'u alqur'ana, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alladhi yaqra'u alquran wa huwa mahir, anayesoma Qur'ani naye stadi wa kusoma, proficient katika kusoma, huwa mahir bilquran, basi yeye maa safara alkiram albarara. Hii sifa alizotaja malaika hawa atakuwa pamoja nao. Hebu tazama kutukuzwa gani binadamu. Basi awe nini? Aipende Qurani, aisome vilivyo, ajitahidi kusoma ahkamu tilawa, kama darasa yetu tunavyosomesha hapa msikiti wa Malindi hapa, yani kila siku tatu, Jumatano, Ijumaa, Jumamosi, katika miezi mingapi tu watu wako vingine kabisa, wako wanapata faida kubwa sana. Na hivi ndivyo inatakikana mtu atumie wakati wake katika kujifunza. Kila ukisoma Qur'ani na ukajifunza usomaji uliokuwa sahihi na kuwasikiliza wasomaji wakubwa wakubwa kama tulivyowasikilizisha hapa, wanapata kuiga na kujifunza na wanakwenda hatua. Kwa hivyo wewe unakuwa mahir katika qiraa, na ukiwa mahir basi Mwenyezi Mungu anakuweka katika cheo cha nini? Maa nani? Maa safara alkiram albarra. Hawa waandishi, malaika waandishi waliokirimiwa na kuheshimiwa, waliokuwa wema albarara, basi tutakuwa pamoja nao. Taib, na yule mnyonge asiyesoma uzuri la hajasahauliwa, walladhi yatatata fihi wa huwa alayhi shaq, anahangaika na kudodosa na kupata tabu na anapata kila aina difficulty tabu, lahu ajran, wana ujira mbili, ana thawabu mbili double. Hivi ndivyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyesha namna gani Mwenyezi Mungu anavyomtukuza na kumpaisha yule msomaji wa Qur'ani hata akawa maahum, maa hawa as-safara alkiram albarara malaika. Naam. Taib, kwa hivyo hapa ikiwa Qur'ani au hii tadhkira iliyotajwa juu hapa na sifa zilizopewa kama tulivyoona sifa katika sura Al-Waqi'a, fala uqsimu bimawaqi' an-nujum, kwa viapo, kwa location za nyota. Fa innahu laqasamun, kiapo hicho, wa inna na la taukid ala taukid, kutiliwa nguvu. Wa innahu laqasam law ta'lamuna, bimaana hamjui, lau mngelijua. Qasam adhimi, kiapo kikubwa sana. Taib, ya nini chote kiapo hicho ya Rab? Innahu laqur'anun karim, Qur'ani iliyoheshimiwa yenye heshima kubwa, liannahu min alkarim azza wa jalla, kutoka kwake, na hao wanaobeba ni kiramu. Hebu tazama, na msomaji anawekwa pamoja na safar kiram bar. Haya maneno Shote tufikirie utukufu wa Qur'ani kwa kusifiwa na sifa zote hizi na mwenyewe mwenye maneno haya Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sifa hizi, halafu tena anaambiwa katika suhufin mukarrama marfua mutahhara biaidi safara, halafu anaambiwa faman shaa dhakara, anayetaka yari yake, hadha huwa alhaq, anataka kufuata fuata, sitaki yari yako. Lakini mshaelezewa kwa urefu utukufu wa Qur'ani na utukufu wa hizi nini hivi visa na sababu zilizosababisha kuletwa aya kama hizi. Tayib, marfuat mutahara biaidi safara, na tukasema kwamba hii katika mikono, katika hifadhi yao, katika jukumu lao, katika nguvu zao, aidi maana yote kama tulivyoelezea, safara kirami barra. Halafu anaondoka katika maudhu ya kukisifu hichi kitabu na hizi ayat na hadisa na matokeo tukio lililotokea kuhusu Ibn Ummi Maktum na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nini kwamba natakiwa watu wajifunze kutokana na kisa hichi. Anaondoka hapa, anakuwa binadamu, hataki kufuata, hataki kuongoka. Hapo binadamu kama huyo anastahiki nini? Anastahiki ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, anastahiki adhabu yake, anastahiki moto. Halafu inakuja kauli qutila al-insan, qutila al-insan ma akfarah. Moja hiyo. Nataka kusoma vingine, soma vingine. Qutila al-insanu ma akfarah. Umefahamika hapo? Moja ukisimama na moja bila kusimama. Qutila al-insanu ma akfarah, qutila al-insan ma akfarah. Naam. Ukiona neno kutila hili bimaana, unajua qatala yaktulu, kaua, anaua, kutila ameuliwa, Lakini maana nyingine kutila bimaana ikiwa ni kuuliwa mtu ni qit'atu min al'adhab, ni adhabu. Basi hapa maanake nini? Na ndani yake mtu atanastahiki kuuliwa anakuwa amelaanika. Kwa hivyo maana yake kutila hapa bimaana lu'ina, lu'ina lisan, amelaaniwa. Qatalahu Allah, qatalahum Allah anna yufakun, awaangamize Mola katika sura Munafiqun. Katika Munafiqun wanaoambiwa kuhusu wanafiki, qatalahum Allah, sio wameua, amewaadhibisha Mwenyezi Mungu, ataangamiza Mwenyezi Mungu, awaangamize Allah, qatalahum. Kwa hivyo maana ukitoka nje maana qatala asli ya kwamba kuua, qatal bi maana nini? Kuangamizwa, na maana nini? Kuadhibishwa na kutoka katika moto. Qutila insan. Kwa hivyo wanafasiri bi maana lu'ina al-insan. Taib, nani mwenye kulaani hapa? Al-insan bi maana al-kafir, anastahiki laana na adhabu na maangamizi. Al-insan al-kafir. Al-insan hivi hivi mtupu bila kujipamba na maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Yule akipata maelekezo anabadilika insan kwa mu'min, lakini kabakia insan na insania tu yake, ana akili kapewa, anaweza kusikia na kufahamu kila kitu kapewa. Hatutaja baadaye nini kapewa, namna gani Mwenyezi Mungu alivyomtukuza, alafu mtu huyo akapuuza asifuate. Kutila insan, kastahiki kuuliwa. Kwa nini? Ma akfara. Sasa tukichukua maana moja kwamba amelaanika huyu binadamu, kuna maana mbili hapa napata. Kutila insanu ma akfara, ameangamia mwanadamu, nini kinachomkufurisha? Ma akfara, kitu gani kinachomkufurisha? Ma akfara, ay shay'in ja'alahu yakfur, kitu gani kinamfanya kufuru? Kitu gani akufuru na ilhali neema za Mwenyezi Mungu zote, dalili zote, ayat zote, hadha insan kufahamu kwake ajab, ni jambo la ajabu. Ma akfara, ma akfara, exclamatory sentence, exclamation kwa kizungu nasema ni what a nice house, Ma ajmala hadha albayt, ma ajmala, nawatia exclamation mark katika Kizungu, what a nice house, what a big room, oh, chumba kikubwa mashallah, what a filthy air, mbona harufu mbaya hapa, hewa nini. Sasa hii what a unapotumia ndio ile ma akbara, ukubwa ulioje, ulioje tunasema Kiswahili, Ma ajmala, uzuri ulioje, ma andhafa, unadhifu ulioje, Ma akfara, ukufuru ulioje mkubwa. Ukiikata aya, amelaanika binadamu, ma akfarahu, ule kufuru yake ulioje. Na hili ni alama taajub. Mfumo huu kuna moja istifham, ma kitu gani alladhi ja'alahu yakfur, istifham, na hii ni taajub. Na kutaajub siku zote tunasema laisa ajiza, ni kwamba binadamu anapokuwa na staajabu na kitu kwa sababu ndo kwanza anakijua, na Mwenyezi Mungu anakijua kila kitu, sio kwamba hajui hata astaajabu. Kwa nini katumia lugha ya binadamu? Tutaendelea kufahamisha inshallah. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.